Course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Juma Online TV. Usahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata update zote za kijanja ambazo zitakuwa zina happen hapa town. Ukishare utakuwa umetisha ile kinoma noma. E bana, this time around Nandy na Billnass ni watu ambao zamani walikuwepo na mahusiano yakawa yamekufa baada ya kupata matatizo fulani fulani ya video yao kuvujishwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, ambayo ilisababishia Billnass vitu vingi. Billnass aliweza kutokomea akaenda SA ambapo ni South Africa kwa takriban wiki moja hivi akisubiria Soli Boy ili arudi. Lakini pia kwa Nandy ilimpeleka pabaya kwa familia yake, aliitwa Basata. Lakini Mungu ni mwema, baada ya kumaliza matatizo yao kabisa na Basata na serikali na kila kitu, wawili hao walionekana kutokuwa katika mahusiano kwa muda wa kipindi fulani hivi. Jana Nandy na Billnass wameachia ngoma yao mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Bugana. Bugana ni pesa kwa mujibu wa Billnass na The African Princess ambaye ni Nandy mwenyewe walivyoelezea kupitia katika kituo cha online media ambacho kinajulikana kwa jina la Millard Ayo. Walielezea maana ya Bugana na walifanya interview kuhusiana na mahusiano yao, vipi ilikuwaje, nani alikuwa wa kwanza kumapproach mwingine na vitu vingine kama hizo. Of course ngoma yao Bugana ni ngoma kali, ni ngoma ya dance floor fulani hivi, ngoma ya kuchezeka, ni ngoma ambayo kila mtu kuanzia video hadi audio ameiappreciate kwa nafasi yake, kwa jinsi alivyoiona na kwa jinsi alivyoisikiliza. Leo tarehe 1 bwana mwezi wa 9 mwaka 2019, Nandy na Billnass wameonyesha jeuri ya pesa. Nandy alikuwa kwenye gari na Billnass pia alikuwa kwenye gari, lakini Nandy alikuwa anarekodi video clip, lakini Billnass muda huo huo alikuwa anachezea lile Bugana ambalo walilimba kwenye track yao ambayo ilitoka jana majira ya saa 8 hivi za mchana kama sio saa 6. Walikuwa wanahesabu ni aina Bugana au niseme ni pesa nyingi ambazo ukiziangalia huwezi kuzitathmini, na hata kama ukisema uzihesabu kwa macho huwezi, kutokana na ule ukubwa unaonekana kwenye zile pesa au wingi unaonekana kwenye Bugana hizo. Okay, poa, tuliview nyuma kidogo. Moja kati ya watu ambao waliwahi kukutwa na matatizo ya kuonesha pesa zao ni Maua Sama, akiwepo na Soudy Brown baada ya kutoa nyimbo yake ya Iokote ambayo alimshirikisha Hanstone. Maua Sama zilianza kutembea video clip mbalimbali zikionesha watu wanaenjoy ngoma ya Maua Sama Iokote, na moja kati ya video clip ambayo ilishika vichwa vya habari ni video clip ambayo iliwaonesha mashabiki wa Maua Sama wakati wanacheza Iokote walikuwa wakimwaga pesa kuonesha ile furaha yake. Ni kweli tunaweza tukaiokota, ila tunaiokota nini? Sisi tunaiokota pesa. Ni moja kati ya kitu ambacho serikali iliamua kuingilia kati kwamba ni uharibifu wa pesa za Kitanzania. Thamani ya pesa ya Kitanzania inakuwa haionekani kutokana inakuwa inachezewa ovyo ovyo. Kwa hiyo Maua Sama na Soudy Brown waliwekwa mahabusu takribani wiki moja, na hiyo hapo ilikuwa ni kama fundisho ama funzo kwa watu wengine. Mimi na wewe ni hatujui kipi kitaenda kwa Billnass na Nandy. Either watachukuliwa mashtaka kama aliochukuliwa Maua Sama na Soudy Brown au itakuwa fresh tu kwao. Kujua haya yote, endelea kusubscribe Juma Online TV, usahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata update zote za kijanja ambazo zitakuwa zina happen over town. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West Magic Attraction, F for me.